Na tuko hapa sisi kwa kipekee sana kuungana nguvu nanyi wizara pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, ili hili zao la kimkakati tuweze kurudisha kule tulipokuwa na tuweze kuhakikisha kwamba asilimia kubwa ya mapato ya hii nchi yanatokana na karafuu. Lengo letu la msingi tumefanya kwa haraka haraka, tumefanya Kiingereza inaitwa baseline survey, na tukagundua kwamba kuna leakage ambayo inabidi tushirikiane kwa pamoja tuipunguze. Ila tukijipanga kwa pamoja tuna uwezo wa kuwa number one tena ndani ya miaka 5 kwa mikakati ambayo tumeiainisha kwa Katibu Mkuu. Kwa hiyo kwa hayo machache tu tuseme tunashukuru kwa kupewa hii nafasi. Huu mwaka ni wa kipekee, tunasherehekea miaka 200 ya zao la karafuu kibiashara. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatumia utalii wa karafuu ambao kwa uhakika zaidi, labda ni wadokezee tu, utalii wa utamaduni unazidi utalii wa fukwe na utalii wa wanyama, utalii wa utamaduni. Na kama kuna nchi yenye uzito na utajiri wa utalii wa utamaduni ni Tanzania na Zanzibar.
Nadhani tutafaidika sana na expertise ambayo wenzetu hawa wa Umoja Conservation Trust wanayo, sio tu ile kwa zao la karafuu kama ambavyo Mr. Brian amesema, lakini kwa namna mbalimbali ambapo sisi kama sekta ya kilimo tunahitaji. Niwashukuru Umoja Conservation Trust kwa kukubali kufanya kazi na sisi na sisi naahidi kwamba kama wizara, kama taasisi ya serikali tutakuwa tayari kutekeleza sehemu yetu ya mashirikiano haya, na ninawaomba na nyinyi mtekeleze sehemu yenu ya mashirikiano haya ili kusudi lengo la mashirikiano haya liweze kufikiwa.